Taarifa kuu halisi na sahihi.
Wakazi wa kituo cha kufanyia biashara cha Kaplolo katika kaunti ndogo ya Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto mkubwa kuteketeza makazi yao pamoja na vyumba vya biashara usiku wa kuamkia leo.
Kwanza biashara kwanza ni kitu karibu 500,000.
Wakazi hao sasa wanaomba ufadhili kutoka kwa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu pamoja na mashirika isiyo ya kiserikali iwasaidie warejelee maisha yao ya kawaida, huku uchunguzi wa chanzo cha moto huo ukiendelea. Na kwenye taarifa kuu, Mahakama Kuu yaamuru kurudiwa kwa hesabu ya kura za ugavana wa kaunti ya Wajir katika vituo vinane vya kupigiwa kura. Hii ni baada ya kuchaguliwa kwa gavana Ahmed Abdullahi na kuchaguliwa kwake kupingwa.
Wa Nairobi City County walikuja kulete, alitupatia notice inaitwa enforcement notice, wakisema tunajenga nyumba bila approval, na hiyo sio kweli, kwa sababu tuna hizo documents. Tulijibu hiyo notice na tukawapatia hizo documents zote zikawa very clear.
Makao ya watoto ya Hijang eneo la Thome yabomolewa baada ya miaka 20. Makao hayo yaliyokuwa yanamilikiwa na raia wa nchi ya Korea yamebomolewa baada ya watu wasiojulikana kufika na kuanza ubomozi. Kwa sasa wanamuomba Gavana Johnson Sakaja kuingilia kati. Na meli yenye watalii wapatao 895 yatia nanga katika bandari ya Mombasa. MV WOLRD ODYSSEY ilitia nanga hapo jana. Kulingana na mwenyekiti wa bodi ya utalii nchini John Chirchir, hii ni hatua moja ya kuimarisha utalii humu nchini.
Nilizoa alama 353, lakini sina uwezo wa kuendelea na masomo kwani mamangu alienda akatuacha.
Na mwanafunzi aliyepata alama 353 kwenye mtihani wake wa KCPE huenda asijiunge na shule ya upili baada ya mamake mzazi kuondoka nyumbani na kumwachia wanawe au wachunge bila kurudi. Edith Nyaboke mwenye umri wa miaka 15 sasa anasema juhudi za kujiunga na shule ya upili zimegonga mwamba kwani hana jinsi ya kulipa karo. Mimi ni Samia Dika.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.